Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Leo ni Februari 29, 2024. Hii hapa ni Sport Info, update mbalimbali za kisoka ndicho kitu ambacho tunakuletea. Leo utamfahamu mchawi wa Fiston Kalala Mayele. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Sasa uchawi wa Fiston Kalala Mayele ambao anafanyiwa kwa hapa. Fahamu kwamba striker wa zamani wa Yanga Fiston Kalala Mayele amekuwa gumzo kutokana na ligi ndogo ambayo aliyoianzisha na mashabiki wa klabu hiyo juu ya kushuka kwa kiwango chake alichonacho katika timu yake ya Pyramids. Hata hivyo, amebainika mdudu ambaye anamkwamisha mkongomani huyo kushindwa kuwika katika timu hiyo tofauti na alivyokuwa hapo Jangwani. Mayele ameitumikia Yanga kwa misimu miwili na kutoa nayo ligi kuu bara, ngao ya jamii, Azam Sports Federation Cup mara mbili mbili na kucheza pia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ameanzisha malumbano na wanayanga kutokana na kushindwa kuwika Pyramids, lakini amebainika mchawi ambaye anamtibulia nyota huyo wala sio wanajangwani. Ushindani wa namba baina ya Msauzi anaitwa Fagrie Lakay ndio unaelezwa kumkwamisha Mayele kulinganisha na alivyokuwa Yanga ambapo alipojitengenezea ufalme wake kwenye kikosi mpaka pale ambapo anaondoka kuelekea kule nchini Misri katika klabu ya Pyramids. Katika mashindano yote Mayele ambaye ametumika katika dakika 1153 amehusika katika mabao matano tu, manne ya ligi kuu ya Misri huku moja likiwa upande wa ligi ya mabingwa Afrika ambao Pyramids FC imeishia katika hatua ya makundi. Kwa upande wa mchezaji anayechuana naye kwenye eneo hilo la ushambuliaji hapo Pyramids anaitwa Lakay, ametumika katika dakika 1416, amehusika katika mabao 7 akifunga matano yakiwemo mawili katika ligi kuu ya Misri na mawili mengine katika kombe la ligi, huku akitupia moja katika ligi ya mabingwa Afrika na akitoa pasi yani assist 2. Mayele aliyekuwa mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara akimaliza na mabao 17 msimu uliopita akiwa analingana na mchezaji kutoka Simba Saido Ntibazonkiza, lakini pia akitupia 7 kwenye kombe la shirikisho Afrika kuanzia makundi hadi fainali, huku kwenye hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika ni playoff na shirikisho alifunga jumla ya mabao 7 pia. Wakati anasajiliwa Pyramids alikutana na Lakay kikosini hapo, naye ambaye takwimu zake zilikuwa zinaonyesha alifunga mabao 12 katika mashindano yote huku akitoa assist 4. Sasa tatizo lilianzia hapa. Mayele alisajiliwa Pyramids na kocha anaitwa Jaime Pacheco aliyevutiwa na umahiri wa striker huyo wa zamani wa AS Vita, akiamini mshambuliaji huyo anaweza kuongeza makali kwenye kikosi hicho, lakini mabadiliko ya benchi la ufundi yamewafanya washambuliaji hao kuwa na nafasi sawa ndani ya kikosi hicho cha Pyramids. Lakini fahamu kwamba kocha Pacheco alifutwa kazi Februari 5 mwaka huu, na hapo ndipo balaa likaanza, kwani kocha huyo aliyechukua nafasi ya kocha huyo wa zamani ameacha mlango wazi kwa kila mchezaji kuonesha nafasi yake ili kuweza kutengeneza kikosi cha kwanza, na ndipo ambapo kibarua cha Fiston Kalala Mayele kikaanza kuwa cha moto. Mayele anatakiwa kuthibitisha ubora wake kwa kocha mpya kikosi hicho cha Pyramids Krunoslav Jurčić kuwa anastahili nafasi ya mara kwa mara na kuongoza safu ya ushambuliaji wa timu hiyo. Kocha huyo mpya Mayele tunakumbuka kwamba ni kocha bora na ametumikia vilabu mbalimbali barani Ulaya kama Dinamo Zagreb ya nyumbani kwao Croatia, NK Maribor ya Slovenia, Adanaspor ya Uturuki na Al Nassr ya Saudi Arabia ambayo kwa sasa anaichezea nyota Cristiano Ronaldo ambaye amewaachia kocha huyo mchezaji wa Pyramids yoyote ambaye anataka kuonyesha nafasi katika kikosi hicho amuonyeshe ili aweze kupata kikosi cha kwanza. Sasa nini ambacho anatakiwa kufanya Fiston Kalala Mayele? Sasa kutokana na hali anayokumbana nayo nyota huyo kwa sasa tofauti na alivyokuwa Yanga, ni lazima aache miguu yake ifanye kazi badala ya kutafuta kumtupia lawama kwamba anaubishana nao wanachangia kumfanya asiendelee kuwika. Mayele ana kitu cha kujifunza kutokana na nyota wengine ambao wamewahi kuchezea ligi kuu Tanzania bara na kwenda kuchemsha katika vilabu vya Uarabuni kama ilivyokuwa kutokea kwa Chama na Luismiquissone waliowika Simba katika misimu miwili, lakini wakakama kwenda kutengeneza ufalme wao katika klabu za RS Berkane za Morocco pamoja na Al Ahly ya pale nchini Misri.
Tunakumbuka Chama aliuzwa RS Berkane sambamba na Tuisila Kisinda wa Yanga, lakini tunakumbuka Chama alienda kule na akachemsha akarudi tena Simba baada ya nusu msimu. Lakini Luismiquissone pia alishindwa kupenya kwenye kikosi cha Al Ahly na kutolewa kwa mkopo timu nyingine, huku kabla ya kurejea Msimbazi ambapo bado anaendelea kujitafuta. Lakini kitu ambacho Mayele anabidi atambue ni kwamba anacheza na wachezaji tofauti na wale ambao wamewazoea, yani katika kikosi cha Yanga ambao walikuwa wakimlisha mipira na kutengeneza nafasi mbalimbali ambazo zilikuwa zinawatengenezea wenyewe mabao na kuonekana Mayele tishio. Sasa Pyramids kumekuwa na upinzani mkali, lakini anatakiwa kuingia kidogo kidogo kwenye kikosi ili kurejea katika moto wake ule ule ambao akiuonyesha zamani katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hivi ndio vitu ambavyo vya kuzingatia kwa Fiston Kalala Mayele, tukiona pia kocha ambaye alikuwa akimwamini Pacheco kufutwa kazi Februari 5, lakini pia tunaona katika kikosi hiko kina ushindani mkubwa sana wa namba. Unadhani una ushauri gani kwa Fiston Kalala Mayele ambaye aliwika katika misimu miwili iliyopita ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo inaendelea kutengeneza historia siku mpaka siku? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba ambayo ina level za international, ambapo sasa hivi nakutangazia huduma bomba kabisa kwa bei nafuu. Usiogope vioo, tunanyoa kwa shilingi 2000, kuosha nywele ni bure kabisa, lakini huduma nyingine zote zinaanzia kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Saluni zetu zinapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Big Shango ndani ya Shell Camel Oil na Kigamboni pale Kibada Shule. Tembelea peji yetu ya Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex uweze kujionea mandhari nzuri ya saluni zetu. Mbali na hapo, vifaa ambavyo vinatumika kuweza kutolea huduma. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.